Karibu mtazamaji wa Maelezo TV, na hii ni Juvyo ya idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Na leo uko nami Adelina John Bosco. Tuanzie huko mkoani Manyara ambapo serikali katika kuboresha huduma bora kwa mifugo na kutokomeza vifo na magonjwa yanayoikabili na hatimaye kusababisha maradhi kwa watumiaji wa baadhi ya mifugo hiyo, Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 5.9 kwa ajili ya ujenzi wa majosho 257 katika halmashauri 80 nchini. Haya yamebainishwa na naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega akiwa katika kijiji cha Narakauo katika wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka pesa bilioni 5.9 kwa ajili ya majosho 257 kwenye halmashauri 80, yakiwepo majosho 5 yaliyojengwa hapa katika wilaya hii ya Simanjiro katika mwaka huu, na mawili yaliyojengwa mwaka uliopita na 7 yatakayokwenda kujengwa mwaka unaofuata. Nani kama Mama Samia? Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amehakikisha lengo na dhamira yake ya kuokoa mifugo ya wafugaji. Tumepunguza vifo vinavyotokana na maradhi ya kupe na ndorobo kutoka 72% mpaka 56%. Mama huyu anakwenda vizuri sana.
Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kushirikiana na hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Pwani Tumbi imeweka kambi maalum ya siku 3 ya uchunguzi na matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza, lengo likiwa ni kuwafikia wananchi wanaoshindwa kufika Muhimbili kupata huduma na kuongeza uelewa wa namna ya kuchukua tahadhari dhidi ya magonjwa mbalimbali. Huduma hii inaendeshwa kwa siku 3 ambapo imeanza siku ya Jumatatu Februari 20 hadi Februari 22 mwaka huu 2023.
Mimi kwa jina naitwa Neema Innocent. Nimekusanyika katika viwanja hivi hapa vya Tumbi baada ya kusikia kuna huduma mbalimbali ambazo tunashukuru sana kwa kutusogezea hizi huduma.
Vitu ambavyo tuna focus ni magonjwa yasiyoambukiza, ambao tunaanza kwenye masuala ya pressure, masuala ya sukari, afya ya akili, magonjwa ya afya ya kinywa na meno, tunaenda kwenye magonjwa ya afya ya akili, alafu mkojo, magonjwa ya figo, na pia tuna mwisho wa siku tuna focus kwenye lishe. Maanake tunasema lishe ndiyo tiba yenyewe.
Kwa mimi niseme nimefarijika, na hii ndio hasa dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora, na wenzetu wamejua jinsi gani wanatakiwa kufanya ili wananchi waweze kupata huduma bora. Kwa nitoe wito kwa wananchi waje kupata huduma hizi.
Naibu Waziri wa Wizara ya Afya Dr. Godwin Mollel amesema bima ya afya kwa wote itakuwa suluhisho kwa wananchi kupata huduma za afya, hivyo ni muhimu kila mwananchi kujiandaa kunufaika na vifurushi mbalimbali vitakavyopatikana kupitia bima hiyo pindi itakapoanza, huku akitanabaisha kuhusu uboreshwaji wa huduma za afya hapa nchini.
Mwaka 2015 ubora wa huduma ulikuwa asilimia 72.6, lakini wamepima sasa upya hii taasisi yetu ya takwimu ya taifa, sasa hivi huduma zetu zimeboreka kwa asilimia 81.2.
Tumalize Juvyo kwa habari ya michezo ambayo waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Balozi Daktari Pindi Chana ameliagiza Baraza la Michezo nchini BMT kusimamia vyema kamati za michezo za mikoa na wilaya kutekeleza suala la michezo katika maeneo yao, pamoja na kulipongeza shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kwa ujenzi wa kituo cha michezo katika manispaa ya Kigamboni, Dar es Salaam, ambacho kitasaidia kukuza mchezo wa soka nchini katika kuzalisha wachezaji, makocha na wataalamu wa michezo kwa ujumla.
Niwapongeze sana kwa plan nzuri ambazo TFF wanazo, kwa vision. Na kama tunavyoona hapa nyuma kuna viwanja ambavyo TFF Wameanza kuvitengeneza, lakini pia kuna eneo lingine pale Tanga. Na niseme tu serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli imedhamiria kuendeleza masuala mazima ya michezo, na kama ambavyo nimekuwa nikisema na nitaendelea kusema, sasa niendelee kutoa wito katika wilaya zetu zote, lazima tutenge maeneo mahususi kwa ajili ya viwanja vya michezo katika kata zetu muhimu. Tunavyofanya shughuli za mipango bora ya matumizi ya ardhi, lazima tutenge maeneo ya michezo. Na kama tunavyojua michezo mingi tuliyokuwa nayo, huwezi kuacha mchezo wa soka. Kwa hiyo wakati umefika sasa, na sisi wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tupo tayari kutoa elimu kwa wale ambao wanahitaji kuwa na experts. Tupo tayari kupeleka wabobezi wa maeneo haya kuelekeza ni namna gani viwanja vinatakiwa kuwa, ukubwa gani, utaalamu. Wataalamu hawa tunao katika taasisi zetu na katika wizara yetu. Kwa hiyo wakati umefika sasa, na tutaendelea kukagua. Mimi na naibu waziri tutapita katika mikoa mbalimbali, katika wilaya zetu, tukague tumejipanga vipi katika tasnia hii ya masuala mazima ya michezo.
Nikutakie wakati mwema mpaka siku nyingine, panapo majaliwa. Mimi ni Adelina John Bosco.